Na mtazamaji wa TBConline ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tupo hapa maeneo ya Magomeni, mtaa wa Ifunda huku. Ni sehemu ambayo maalum imetengwa kwa ajili ya shughuli hii ambayo wasanii wamejikusanya na kufanya kumbukizi kwa wasanii ambao wamekwisha tangulia mbele ya haki. Ni jambo kubwa sana kwa sababu hata katika Uislamu tunaambiwa tuwakumbuke marehemu kwa kuwafanyia dua na vitu kama hivyo. Tukio hili linakwenda kufanyika leo na wasanii mbalimbali wamejitokeza kuweza kuwakumbuka wasanii ambao wametangulia mbele ya haki. Wamefanya kazi kubwa sana katika kuelimisha jamii na kuwaburudisha Watanzania kwa ujumla, lakini pia dunia nzima imekuwa ikifuatilia katika kazi zao mbalimbali. Sasa leo wanakwenda kufanya kumbukizi hii. Kutakuwa kuna nini? Kutakuwa na mambo gani? Endelea kuwa na sisi kufuatilia kupitia TBC1, lakini vile vile fuatilia kupitia TBC Taifa, ukweli na uhakika. Naam, mtazamaji wetu wa TBConline, nipo na mzee wangu Hashimu Kambi kama kawaida yake. Ni mzee ambaye anajikusanya katika mikusanyiko mbalimbali, iwe ni furaha, iwe ni simanzi, lakini leo vile vile yupo hapa katika shughuli ya kumbukizi ya wasanii ambao wamekwishatangulia mbele ya haki. Habari yako mzee wangu?
Nzuri baba, nzuri kabisa.
Kwema kabisa.
Nashukuru alhamdulillah.
Kwanza hongereni kwa jambo kama hili.
Asante sana, asante sana.
Tanzania ambaye anafuatilia sasa hivi labda angetaka kufahamu ni shughuli ya kumbukizi, nini kinakwenda kufanyika leo hapa?
Ndio. Kinachofanyika leo hapa ni kuwakumbuka wenzetu ambao wametangulia mbele za haki. Pengine huwa wanakumbukwa na ndugu zao na jamaa zao, lakini sisi kama jumuiya, kama jamii, tunataka tuonyeshe kwamba hawa watu wanapaswa kukumbukwa, na kukumbukwa huko ni kuwapa chochote kule walikokuwa wamekwenda. Sasa uweze kuwapa kwa kumlilia au kwa kumwongelea, basi umfanyie dua. Kwa hiyo tumeamua leo kufanya dua kubwa kwa ajili ya wenzetu wote wasanii ambao wametangulia mbele za haki, waigizaji, wanamuziki wa miziki yote, wa taarabu, kuwaombea na kumwomba Mwenyezi Mungu aweke mahali pema huko ambako wamekwenda.
Tumeona hili halijawahi kufanyika na mwaka huu ndio limefanyika, si ndio? Nini sasa mnawaambia wasanii wengine au mnawaachia na wasanii wengine? Tunaona wasanii wengine wanaamua kwenda, kama juzi tuliona wasanii walikwenda Tanga pale kwa mama yake marehemu Sharo Milionea.
No. Ni lile ambalo wenzetu wanakuwa wamefanya wengine kwenda purposely kwa ajili ya nyumba ya mtu fulani, msanii fulani, bado sio baya, lakini bado tunapaswa kufanya lile la wote kutambuana, kwa sababu sanaa ni kubwa sana, ni pana sana. Kuna sanaa za maonyesho, za uigizaji, za mziki, za uchongaji. Sasa tukiwa na umoja, na umoja usiende tu kwenye kuombeana baada ya mwenzetu kuwa ametangulia, uende mpaka watu mkiwa wazima. Na hii ndio inaonyesha kwamba sasa tunaanza kujitafuta, kukamilika, kuwa na umoja, ili tukiwa hai tu na umoja, lakini bado kuna matatizo ya dunia, kuna magonjwa, kuna mtu kupata misiba kufiwa na katika familia, lakini bado na mtu mmoja hapo akikosa kufa, basi tukumbukane. Na hili tumelianza sasa hivi, kuna kitu kinaweza kuwastueni. Kwa tumestuka, tukaunda kamati, tukasema hapana, tulifanye jambo hili, tukatafuta wadhamini na wafadhili wakatusaidia, ikiwemo wizara yetu kubwa sana ya utamaduni, michezo na vijana ambayo imetusaidia sana, baraza letu la sanaa, bodi za filamu zote zimechangia mkono wake humu. Tukaona hapana, tunapaswa kufanya kumbukizi hii kubwa sana kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya familia yote ya Tanzania. Sasa hili ni fundisho kwa vijana wetu ambao wanakuja kwamba wasiache. Ikitokea sisi tukawa tumepotea hapa, lakini bado waendelee. Kwa sababu unafanya dua kama hii, humwombei yule marehemu tu, mnajiombea hata nyinyi ambao bado mko hai, na Mungu anaona kama mnamkumbuka mzee anaondoka, basi hata nyinyi mnapaswa kusaidiwa na kufanyiwa mambo yenu kwa rahisi. Kwa hiyo tunapenda vijana wazinduke kutokana na swala hili na wajue kwamba tusiwe tunatafutana kwa ajili ya mtu anapokufa, tusiwe tunatafutana kwa ajili ya kumwombea mtu anapokuwa tayari amekufa muda mwingi. Hapana, sasa tunapaswa kuwa na umoja na kushikamana ili kuweza kuendeleza mbele chombo hichi cha wasanii.